Penda nione wamama wote mkisimama, mnamtukuza Mungu, mnashangilia, mnamwambia Mungu asante. Wamama wote wasimame, kila mwanamke asimame, hata watoto wa kike wasimame, watoto wa kike wasimame, watoto wa kike wasimame. Haya, wamama wasimame. Kwa nini? Ngoja niwaambie, ninyi mtasababisha watoto hao wasije wakawa matasa. Amen. Hilo neno la kinabii, asiwemo tasa kwenye nyumba yako. Usizae mtoto wako akawa tasa. Usizae mtoto wako akafia leba leo. Amina. Ndio tumeanza ibada hivyo. Ibada ndio imeanza hivyo. Na nitawaombea wamama leo, kwa sababu wamama wengi wana changamoto nyingi. Magonjwa ni yao, maradhi yote ni yao. Mara nini kizazi kimefanyaje? Mama anaenda hospitali, operation, magonjwa yote, kunyonyesha wao. Si ni kweli eti? Sasa mimi na vimatiti hapa hivi naweza nikanyonyesha kweli eti? Pamoja na kwamba nina tumatiti lakini hatuna maziwa. Lakini ninyi mna nini? Mna lishe. Maana ya mama, maana ya mama anazaa, na akishazaa ananyonyesha, na akishanyonyesha anachunga, analinda. Mmetulinda, mmetulisha. Yaani kila mtoto wa kiume wa kike wote tumezaliwa na mama. Haleluya. Wamama oye. Utasema sasa mbona asemi habari za Yesu, habari za Mungu? Mungu ndio amewatengeneza nyie. Na nitawasomea Biblia. Amen. Nitasoma Biblia. Kuzaa ni mama, anayezalisha baba. Sisi kazi yetu ni kumultiply, kuongeza, kuzalisha. Amen. Sasa kwa sababu leo ni siku yenu wa mama, tutaenda kwenye neno la Mungu tuone kwa nini mwanamke aliitwa mama. Mataifa yote mtoto anapozaliwa au anapoanza kusema lazima aanze na baba, aanzagi mama. Ni kweli sio kweli? Baba, ba. Hata Wachina wanasema baba, Wazungu wanasema baba, lakini wamebadilishwa wanaita father, daddy. Lakini mtoto anaanza kutamka nani? Baba. Baadaye anasema mama, mom. Kwa lugha nyingine anasema mami, mama. Haleluya. Sema mimi ni mama. Hata mimi ni mama, kwa sababu mjomba ni mama. Haleluya. Hamjataka eh? Hata mimi ni mama. Na ndio maana Mungu ametuzaa. Ehe. Kwa upande mmoja anaweza akawa baba, lakini ndani yake kuna umama wa kuzaa. Na ndio maana anatunyonyesha. Amen. Sijajua kama mmeelewa. Mmeelewa eti? Twende kwenye neno la Mungu. Kitabu cha Mika sura ya 5. Utasema mbona hujaanza kuhubiri, kuomba, kusifu kawaida. Sisi hatunaga kawaida. Tunaongozwa na Roho wa Mungu. Kitakachoanza ni hicho hicho, tunaendelea hapo. Mika, kitabu cha Mika sura ya 5. Tuanzie mstari wa kwanza. Sasa utajikusanya vikosi vikosi, e binti wa vikosi. Yeye amemuhusuru, watampiga mwamuzi wa Israeli shavuni mwake kwa fimbo. Bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda. Kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani, tangu milele. Kwa sababu ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa. Maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Na mtu huyu atakuwa na amani, atakuwa amani yetu wakati Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu na kuyakanyaga majumba yetu. Hapo mtaondokesha wachungaji 7 juu yake na wakuu 8, nao wataiharibu nchi ya Ashuru kwa upanga na nchi ya Nimrodi katika malango yake. Naye atawaokoa na Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu na kukanyaga ndani ya mipaka yake. Na hayo mabaki ya Yakobo yatakuwa kati ya kabila nyingi, mfano wa umande utokao kwa Bwana, mfano wa manyunyu katika manyasi yasiyomngojea mtu, wala kukawilia katika narudia, mfano wa manyunyu katika manyasi yasiyomngojea mtu, wala kuwakawilia wanadamu. Na hayo mabaki ya Yakobo yatakuwa katika narudia. Na hayo mabaki ya Yakobo yatakuwa kati ya mataifa, kati ya kabila nyingi, mfano wa simba kati ya wanyama wa msituni, kama mwana simba kati ya makundi ya kondoo, ambaye akiwa anapita katikati ukanyaga kanyaga na kurarua rarua, wala hakuna wa kuokoa. Mkono wako na uinuliwe juu ya adui zako, na adui zako wote wakauliwe mbali. Lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu yakanyaga na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Tunaona kuzaa, kuzaa, kuzaa. Chanzo cha kuzaa ni Mungu anayetufanya tuzae, au anayewafanya wanawake wazae au wamama wazae. Na tunaona Yesu anasema akae ndani yangu uzaa sana, na asiyekaa ndani yangu hawezi kuzaa Na hatuwezi kufanya chochote tusipokaa ndani ya Yesu. Inaonekana bila connection ya Mungu kwa mtu au kwa wanadamu au kwa mama yeyote hawezi kuzaa. Na tunapozungumzia kuzaa, maana yake kuna namna au njia ya kujiambatanisha na kile kinachosababisha mtu azae. Amen. Na tunaona mtu anapozaliwa lazima anyonywe, anyonye au anyonyeshe, anyonyeshwe. Na anayenyonyesha alipatiwa na yule aliyemtengeneza kuwa mwanamke. Ndio maana sisi maumbile yetu ni tofauti na ya kwenu. Unaona, sisi hapa kifuani hamna kitu, ingawa tuna vimatiti, lakini wamama wakianza kupevuka lazima kuwe na dalili ya chakula cha mtoto. Tunatofautisha mwanaume na mwanamke tunapoangalia maumbile yake, tunaona lishe. Wamama mna chakula ambacho mnatembea nacho, na mtoto anakupenda wewe mama kwa sababu una chakula ambacho unatembea nacho. Utaona mtoto anang'ang'ania mama yake kifuani, anaweka mkono kwa sababu kuna nini? Kuna chakula. Na mwanafunzi wa Yesu yeyote lazima ang'ang'anie kanisa kwa sababu lina matiti ya kunyonyesha. Kanisa kuna matiti hapa tunanyonyesha. Nikisimama hapa na wanyonyesha, mnasaka. Ni kweli amnyonyi? Kwani mlikuwa hivi, si mlikuwa mmedumaa? Kwa sababu mama yupo, mama kanisa yupo, anawanyonyesha. Kwa hiyo Yesu anasema tukae. Tukikaa ndani yake tutazaa sana, na Mungu atatukuzwa kwa jinsi tunavyozaa sana. Unajua, ngoja niwaambie, hakuna mwanamke yeyote duniani asiyeweza kubeba mimba, hayupo. Na leo nitawaombea wale ambao hawajabeba mimba, wabebe mimba, waitwe mama, sio mwanamke. Wewe sio mwanamke, wewe ni mama. Sema ni mimi ni mama. Kwa hivyo tutaombea wamama ambao hawajawahi kubeba mimba na wengine ziliharibika. Biblia inasema hapata kuwepo miongoni mwenu atakayeharibu mimba wala aliyetasa. Amen. Kwa hivyo kuzaa ni amri ya Mungu, kuzaa ni agizo la Mungu. Ambaye ni mwanamke atakiwa kuzaa. Mnazaa mzai, mnazaa mzai. Kuna mtu mmoja alikosea siku moja, niligawa biskuti hapa, akalamba biskuti akasema, jamani we mwemezi, yani mimi sikutarajia kubeba mimba, kosa ni kula kile biskuti. Ile biskuti sio iliyokufanya uzae, ni imani yako. Na kwa sababu Mungu alishasema utazaa, utazaa tu. Sababu mimi ninaposema neno, maana yake ukaliamini, tayari lile neno la Mungu la kuzaa linatimilizwa, kwa sababu uliamini kwamba mimi ni mzazi. Amen. Haleluya. Mama oye, mtazaa mzae. Hata kama wamesema hautazaa, leo by fire, by force, by power uzae, kwa sababu wewe ni mzazi na ndani yako kuna tumbo la uzao na ndani yako kuna mayai yatakayopokea mbegu za kuzalisha. Lazima uzae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu anasema tukae? Mtoto hawezi kuzaliwa kama hajakaa kwenye tumbo la uzazi. Na mimba ikitungwa nje ya uzazi, uondolewa, haiwezi kukua, na inaweza ikasababisha mwanamke yule afe, mama huyo afe. Wanaita ectopic, kwa sababu mimba imezaliwa wapi? Nje. Lazima ingie kwenye mfuko wa uzazi, ikulie ndani, ilishwe, ichungwe mpaka ikomae, ipevuke, ifike miezi 9 ili mama aweze kusikia uchungu na hatimaye azae. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, kanisa ni mama. Sema kanisa ni mama. Ndio maana leo tumeongezeka. Tumezaa watoto. Wengine tulikuwa hatuna watoto wala hatuna ndoto ya kuzaa, Lakini leo tuna watoto. Kwa nini? Mama amezaa. Mama anapozaa anawagawia urithi wa kuzaa. Na leo mtaadapti uzazi nilionao. Mimi ni mzazi na nyie mzae sana, kwa sababu mnakaa katika neno langu. Na Yesu anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, mtazaa sana, na Mungu atatukuzwa kwa vile mzaavyo sana. Kwa hiyo kuzaa ni lazima. Mwambie jirani yako, kuzaa ni nini? Ni lazima. Nimefundisha somo la kujitambua. Mama anajitambua, ndio maana mtoto anajua kila ambacho mama amebeba, na mama anajua kila alichokibeba kwa ajili ya mtoto wake. Na ndio maana watoto wote wanatangulia kupenda mama zao, kwa sababu wana vitu walivyovibeba. Nimesema wana lishe, wana chakula, wana virutubisho ndani yao. Kwa hiyo mtoto akiona ziwa la mama anabadilika sura, anaanza kuchangamka kwa sababu kuna kitu anapewa kutoka kwa mama. Tunataka wamama muwe wazaaji sana. Msiishie kuzaa watoto, na pia mzae watoto wa kiroho huko mliko. Na ninyi wengine mmeletwa na wamama wenzenu. Nimekuja siku ya Jumanne hapa, nilishangaa, nilihesabu wamama hawakufika hata 15. Nikawa najiuliza wamama wameenda wapi? Inawezekana wameshajisahau, pamoja na kufundisha somo la kujitambua bado hawajajitambua. Mpone wamama, mpone. Mtapona mponi? Au mmegeuka kuwa wababa? Kwa sababu siku hizi mnavaa suruali. Kuvaa suruali sio kuwa baba, na wala huwezi kubadilika ukawa na jinsia ya kiume. Ukiwa mwanamke unaitwa mama, lazima uheshimu siku yako ambayo Mungu amekupa. Na kama kuna nafasi ya kukutana na Mungu na kuja kuongea na wenzako kuhusu mambo ya umama, usikose. Biblia inasema tusikose kukusanyika kama ilivyo desturi. Wakina mama mnatakiwa kukusanyika mahali pamoja ili mzungumze mambo ya wanawake, ya wamama, ili msaidie namna gani ya malezi ya wababa zenu na watoto wenu na familia zenu. Maanake ninyi ndio mnaotuchunga, ninyi ndio mnaotulea. Msipopata mafundisho ya kutosha, miji yenu itavunjika na mtakosa mahala pa kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano ukazaa alafu ukakosa mume, kila mtu atakuwa anakukimbia kwa sababu unakuwa unaitwa single mother. Usikubali kuitwa single mother. Ng'ang'ania kwenye nyumba yako na familia yako, ulee hiyo familia, ulee watoto wako na umlee mume wako. Mume wako ndio mtoto wako wa kwanza. Aya. Mume wako ndio mtoto wako wa ehe. Kwa sababu wewe ndio unamfanya aitwe baba. Hata kama alikuwa amezaa, unajua kuzaa huko kabla hajaoa haitwi baba mpaka anapopata mama mwenye kumzalia watoto ndani. Haleluya. Kwa anaitwa baba kwa sababu ya mama alitangulia kunifanya baba. Kanisa, Yesu anataka tukae kwenye tawi, kwenye mzabibu. Na chanzo cha kuzaa kuna connection kama nilivyosema. Lazima ukae mahali fulani ambako kuna chanzo cha uhai au chanzo cha uzima au chanzo cha kuzalisha. Mwanamke hawezi kuzaa bila mume, haiwezekani. Na sisi sio kuku wa mayai. Na kuku wa mayai ambao hawapandwi hawawezi kutotoa vifaranga. Ni kweli sio kweli? Na ukila yale mayai kwa sababu yamezalishwa kwa kemikali au madawa, unanenepa, unakuwa na sijui mnanielewa eh? Mnanielewa lakini Kwa hiyo sisi hatuzai pasipo chanzo cha kuzalisha. Na wamama lazima mtulie. Ukisha kuwa mama lazima ufanyeje? Utulie ili ulinde heshima yako ya umama wako. Leo wamama wengi wameharibu watoto kwa sababu hawajui kulea, hawajui kuchunga, hawajui kulisha, hawajui kulinda. Ye mtoto vyovyote vile, mtoto amerudi saa ngapi, aulizi, akemei, aonyi.
Kwa hiyo mama, mna kazi kubwa sana ya kutuchunga, mna kazi kubwa sana ya kutulinda, mna kazi kubwa ya kutulisha. Wanaolisha ni kina nani? Ninyi ndio wachungaji. Ninyi ndio wachungaji wa familia, sio baba. Baba ni mshirika wako, na wewe ndio unakaa na watoto, na wewe ndio unakaa na nyumba muda wote. Kwa hivyo tunawategemea ninyi mbadilike. Mkibadilika, Mungu atawatumia sana na mtazaa sana, na heshima ya waume zenu itaongezeka kwa sababu mmetulia. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nitaenda nifundishe maana ya kunyonyesha. Amen. Kwa hivyo tunaona Yesu anasema tukae. Wewe unakaa wapi? Kwenye vikundi vya mitaani, unahudhuria mara vikoba. Kuna wamama wengi humu kanisani wametoka. Kwa nini? Walijihusisha na mikopo umiza. Mikopo umiza inayotokana na vikundi vya hisa imewatoa wamama wengi kanisani na wawashirikishi waume zao. Kwa hiyo wao wanakusanya mikopo, wanakusanya pesa na wanaenda kuzifanyia vitu ambavyo hata hatujui vinaleta faida gani. Hawamo kanisani, wana madeni. Wamama ni wazalishaji wakubwa wa madeni kwa waume zao. Usikope bila kumshirikisha mume wako, na usijiunge na vikundi vya hisa bila kumshirikisha mume wako, kwa sababu unaleta matatizo, na wakati mwingine mwanaume anaweza akakuacha kwa sababu utaleta migogoro ya kifamilia kwa sababu ya madeni. Wamama mpo mpo? Kama waingia kajaingia. Wangapi hapa wameshawahi kukopa? Siku moja nililetewa kesi na baba mmoja, alikuwa anaabudu hapa. Akanambia, mtu wa Mungu, mimi nataka nimwache mwanamke huyu. Nikamwambia, unamwachia kwa nini? Akasema hivi, mama huyu ana madeni milioni 18. Milioni ngapi? Ukimwangalia anavaa magauni ya mitumba, viatu vya mitumba, hajielewi, minara imezima, kila kitu kinatoka, wala hakina hata breki, akilala ni wa. Akasema mimi namwacha, nimechoka mkojo kitandani, nimechoka madeni, wamekuja wamesomba somba vitu pale nyumbani, nifanyeje? Nikamwambia umlipie. Nikamwambia mlipie. Si wa baba tuna moyo mzuri sana. Baba yule akalipa milioni 18. Mama akapona kushi kitandani, minara ikapona. Wamama mtulie. Wamama mfanyeje? Tulie. Mnapenda pesa sana. Hizo pesa mnazokopa kopa hazitusaidii. Ndio maana nimekuambia ukikopa mshirikishe mme wako. Alafu leta hicho ulichokopa, mwambie mme wangu nimekopa milioni 5, tunarudishaje? Na mme wako naye unampako kidogo, ukimlambisha atajisikia namna ya kukusaidia kulipa eti. Au zote unalamba tu. Wamama oye. Wamama oye. Mnakopaga mkopi? Hisa nyingi, vikoba kwa wingi, matatizo mengi. Alafu hamjui namna ya kutunza pesa. Mjue namna ya kuhandle pesa. Unajua pesa ni medium, ni chombo ambacho tunakitumia kutufikisha kwenye malengo, kuwekeza na kuleta maendeleo yetu. Ukiona mwanamke hawezi kusaidia familia yake, huyo sio mama, ana tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Pesa nyingi mnapeleka kwa waganga, na wamama wengi ndio wanaoenda kwa waganga kwa sababu hamtuliagi. Mwanamke anatulia kwenye nyumba yake, anatulia kwa ajili ya ulinzi wa familia yake, sio kuzurura zurura tu, sio kujiungaunga na vikundi tu. Kanisa sio mahali pa kulea, kuchungwa na kulishwa, na uwe na maadili. Mwanamke anatakiwa kuwa na maadili mema ili aweze kuwasaidia watoto wake maadili mema, na asipofundishwa akachungwa, atashindwa kuchunga na kulisha familia yake.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikifundisha somo hili pale redioni. Watu wanauliza, kula ganji ni dhambi? Nikasema wewe wasema, mimi sijui ganji ni nini na wala siwezi kuita dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Muwe waaminifu. Wamama wanatakiwa kuwa waaminifu. Usipokuwa mwaminifu, umama wako hauna maana. Kuwa mwaminifu. Maana ya mama ni mzalishaji, mnyonyeshaji, mchungaji. Sasa mchungaji asipokuwa mwaminifu, itakuwa hilo kanisa litakuwa, atakuwa ni kondoo, ni mbwa mwitu anayewalarua. Kwa hiyo ni muhimu wa mama kujitambua. Kwa hiyo ukishaitwa mama lazima ujitambue. Sio kwa sababu umezaa tu. Ukishaitwa female, a woman, lazima uitwe mama kwa sababu ni mama wa kesho. Na uanze kujiandaa kwa ajili ya familia yako ijayo. Ujiandae kwa ajili ya kuzaa watoto wazuri wajao. Na uanze kuombea ndoa yako ijayo. Uanze kuombea tumbo la uzao wako lizae wafalme na makuhani na mariwari na mawaziri na wanasiasa na maaskofu ndani ya tumbo lako. Haleluya. Kwa hiyo wamama ni watu wa muhimu sana. Unajua bila mama dunia isingekalika. Ni kweli sio kweli? Sasa tungewapata wapi watoto? Tungewapata wapi? Mwemezi angetoka wapi kama asingekuwepo mama? Kwa hiyo wamama ninyi ni wa thamani sana. Lazima mjitambue na lazima mjiheshimu na lazima muheshimu hadhi yenu mliopewa na Mungu ya kutuita, ya kuitwa mama. Amen. Mama asipokaa vizuri familia inalega. Ni kweli sio kweli? Mama yeyote asipojua namna ya kuchunga nyumba yake, kulinda nyumba yake, haiwezi kuwa familia. Na ndio maana pamesemwa pale, mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Na unaona watu wengi wanalegalega, wababa wengi wanalegalega, familia nyingi zinalegalega kwa sababu zimekosa mama anayezingatia miiko ya umama wake, anayejua heshima ya mama. Mama akitulia, baba anatulia. Mama akiwa na akili, baba atakuwa na akili. Mama akichunga, mwanaume anachungwa vizuri, anachungika. Mama akikamata mwanaume anatulia ndani. Hamtaki. Hamtaki. Wasema amemloga, hajamloga. Kashika akashikika. Kashikwa akashikamana. Sisi tunashikwa kirahisi. Kwa sababu mama akijua nafasi yake, akasimamia nafasi yake, mwanaume afurukuti. Watasema amemloga kala limbwata. Hakuna cha limbwata, hakuna cha uchawi. Ni mapenzi unayoonyesha kama mama. Ni namna unavyoweza kufeed, unavyomlisha mtoto wako ukamnyonyesha, ndivyo na baba anavyotakiwa kunyonyeshwa. Hamtaki. Hamtaki eh? Hamtaki eti? Mtunyonyeshe sasa. Mtuchunge sasa. Mtulishe sasa, si ndio? Mama ni mtoaji. Utaona watoto wanaopakulia chakula kizuri. Baba sasa akifika nyumbani yeye anapewa zaidi. Si ni kweli eti? Si ni kweli eh? Eti nyie mnatufanyaga uchoyo? Unyimi. Baba anatangulizwa, si ni kweli? Kazi ya mama ni kuhakikisha nyumbani baba anakula vizuri na watoto wanakula vizuri, wanalala vizuri. Na mama ndiye anayejua mahitaji ya nyumbani yote. Mashuka, magodoro, sijui vitu gani. Mtoto hana kalamu, hana penseli, anamwambia baba, mtoto amefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Baba anashughulika kwenda kulala huko porini, anahangaika, anachoma mkaa, analeta pesa nyumbani, mama anapeleka watoto shule na kadhalika. Wamama mna nafasi kubwa kwenye kanisa, mna nafasi kubwa kwenye taifa letu, mna nafasi kubwa hata kwenye ufalme wa Mungu. Kwa sababu mnasababisha Mungu apate utukufu kwa sababu mnazaa sana. Kaeni ndani ya Yesu. Kaeni ndani ya Yesu, sio kwenye vikundi vya Isa. Kaeni ndani ya Yesu, sio kwenye vikoba. Kaeni ndani ya Yesu na neno lake mlishike ili mzae sana. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, wamama, wamama ni walezi. Walezi wazuri.
Na ndio maana kuna mother tongue, yani una lugha ya mama, hakuna lugha ya baba. Lugha ya nani? Kwa sababu wewe ndio unafundisha mtoto kuongea. Wewe ndio unamwambia huyu ni baba, anatamka baba. Mtoto hawezi kujua baba yake kama mama hajamwambia huyo ni baba yako. Na unaweza ukamdanganya mtoto ambaye sio baba yako na akaamini kwamba ndio baba yako. Si ni kweli? Si ni kweli? Kwa hiyo nyie ni walimu wazuri mnaposema ukweli. Na mnapotufundisha mkatuonyesha baba huyo ndio baba yako. Na hata kanisani ninyi ndio mnaleta watoto. Wababa hawana nafasi. Wao wako busy sasa hivi, wanawaza mpira wa Simba na Yanga kesho kutakuwepo na dabi. Hawana habari pombe itauzwa wapi, mpira wa Manchester wapi. Akili zao zilishahamishwa. Warudishe wa baba nyumbani, warudishe wa baba kanisani, warudishe watoto kanisani. Nini ndio kazi yenu? Kuhakikisha mnavuta, mnatuvuta, mnatuleta kwa Yesu. Kwa sababu ninyi mna nguvu ya ushawishi. Unaona, mwanamke tu anaweza akaamua mwanaume akajenga nyumba, akanunua gari. Nguvu ya ushawishi. Ninyi mna nguvu ya ushawishi. Hamtaki, hamtaki. Mnataka, mnataka. Mna nguvu ya nini? Mna nguvu ya ushawishi. Neno moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kile mlicho nacho mkikithamini, Mungu atawabariki sana. Msipothamini kile ambacho Mungu amewapa, amewapa amana na amewapa uwakili, msimame kwenye nafasi yenu. Msijidhalilishe wala msijifanye kuwa dhaifu. Ninyi sio dhaifu, ninyi ni viumbe hatari sana. Ninyi ni jeshi kubwa. Hata Mungu anasema wanawake ni jeshi kubwa. Maana yake ni wengi, tena wana nguvu, tena wamemshinda shetani. Waliangushwa na shetani mara ya kwanza, leo hawezi kuangushwa na shetani kwa sababu wameingia ndani ya Yesu na wako ndani ya Yesu. Hebu jeshi, ngoja niwaambie, jeshi lina nidhamu. Hakuna jeshi lisilokuwa na nidhamu. Hakuna jeshi lisilokuwa na nini? Kama ninyi mnaitwa jeshi kubwa, lazima muwe na nidhamu sana kuliko wanaume, kuliko wa baba. Muwe na nidhamu kwa sababu Mungu anawatambua kama jeshi kubwa. Jeshi, kwa nini ni jeshi kubwa? Kwa sababu Mungu anawatambua kwamba ninyi ndio wazalishaji, ninyi ndio mnaoongeza nchi, taifa, watu duniani. Mnamfanya Mungu aitwe Mungu kwa sababu utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake alionao. Leo niyo mnasababisha dunia ienee watoto. Uzazi wenu unaleta heshima kwa Mungu. Uzazi wenu unaleta utukufu kwa Mungu. Uzazi wenu unaleta heshima hata kwa kanisa. Uzazi wenu unatufanya sisi tuitwe wa baba. Maana ya baba ni yule ambaye anapokea kile ambacho aliwekeza. Lakini mama analeta, anadeliver. Haleluya. Analeta, anatoa, anaongeza duniani. Mungu awabariki sana wamama. Naamini kabisa wamama mkijitambua kwamba ninyi ni watu wa thamani sana mbele za Mungu, na Mungu anawaita jeshi kubwa, lazima muwe na nidhamu. Nidhamu yako ndio itasababisha kanisa lisitukanwe. Nidhamu yako ndio itasababisha taifa lisitukanwe. Leo tuna rais mwanamke. Nani alijua kwamba kuna siku moja mwanamke atakuwa rais? Nani alijua? Na mwaka huu anampa tena mwanamke mama, na wote wanamuita mama, hata mazee anamuita mama. Kwa nini? Ana kitu, ninyi mna vitu. Ay. Hata kama upendi ndivyo ilivyo. Ila 50-50 hatujakubali na hatujawapa. Bado wababa wana nafasi yao. Ila ukiitwa mama, heshimu nafasi yako. Heshimu nafasi yako. Heshimu nafasi yako. Narudia. Usipoheshimu nafasi yako ya umama wako, utaliangusha taifa. Ni kweli sio kweli? Na usipoheshimu nafasi yako, utaliangusha kanisa la Yesu. Wamama hapa mkisara, mkaacha kuja kanisani, mwemeza atahubiri viti. Wanaume wako wapi hapa?
Wanaume wako wapi? Haya, ukiangalia Praise Adonai, wanaume viko vinne na wapigaji wa vyombo watatu na wangoma wanne. Haya, hesabu watu wanaokaa kule 7. Haya, wanaosimama 20, 40 wanawake. Kanisa lote ni wamama. Humu waliomo ni wachache. Tukihesabu wanaume labda watoto wa shule hapa ndio wengi wengi hapa. Lakini sisi wenye ndevu tuko mtaani huko tunapiga maboya huko, tunapiga piga maboya. Nataka niwaambie wamama, Mungu awabariki. Na safari hii nataka niwaombee mzae watoto wa kiume. Atakayebeba mimba safari hii mwanaume, mtoto wa kiume, sio wa kike. Nimebadilisha sasa. Kila atakayezaa watoto wa kiume, watoto wa kiume, watoto. Tunataka wanajeshi. Tunataka watakaosimama waitwe maaskofu. Au sio? Maana nyie hii kazi si mnaiona ngumu. Sasa tuwape wanaume. Wanaume wakizaliwa maana yake tumepata maaskofu wa kutosha na wachungaji wa kutosha. Hao mabinti hao mliowazaa wataolewa na wakina nani kama wababa hawapo? Mimi napenda mtoto wa kike. Sawa, lakini na wababa wazaliwe pia ili watoto wako waje wapate wa kuwaoa. Kwa hiyo maombi yangu leo mzae watoto wa kiume. Hawajapenda. Haya, mzae watoto wa kike basi. Wa kiume haya basi hapo sawa. Ngoja niwaambie. Mtoto wa kiume nyumbani hata akiwa huyu mmoja, heshima. Ni kweli sio kweli? Hata binti ndani anasema kaka yupo. Hawezi kuchoropoka akachepuka, anasema kaka yupo. Kwa sababu nani? Yuko baba hapo ndani, ingawa ni mdogo lakini anaheshimika.